Ni mojawapo ya majengo ambayo yanaporomoshwa kwani hayajafikia viwango vinavyotakiwa. Wakazi wamo kwenye kukurukakara za kunusuru baadhi ya vitu vyao vilivyomo nyumbani baada ya makataa ya kuwataka kuhama kutoka katika nyumba hizo kukamilika. Kufuatia kuporomoka kwa jengo moja mtaani Huruma Ijumaa wiki jana, serikali ya kaunti ya Nairobi kupitia Wizara ya Mipango inasema majumba 78 yatabomolewa kwani wamiliki hawakufuata kanuni zote za ujenzi bora. Margaret Akinyi ameishi katika eneo hili kwa miaka 7. Wakati huo wote, anasema maafisa wa baraza la mji wamekuwa wakikagua majengo yote kabla na baada ya ujenzi.
Council ilikuwa inakuja nyumba zikijengwa, si ati wako wanakuja, hata chifu walikuwa wanakuja nyumba zikijengwa. Hapo wako wanaona kuna hizi nyumba ziko na makosa. Juu hii plot yenye naishi ndio ilikuwa plot ya mwisho, hizi zimeongezwa tukiwa. Baada ya miezi 2 nyumba imeisha. Nairobi City County ilikuwa inafanya nini?
Ingawa walipewa notisi ya haraka kuhama, wanakubaliana na hatua hiyo. Wengi wao hawana pa kwenda na itabidi wakeshe katika eneo hili kwa muda kama wakimbizi wa ndani.
Pia ile imetendeka hapa si kitu imetufurahisha sisi, juu inaonekana kama ignorance ndio tumekuwa nayo, kupuuza ndio imetuletea mambo yote.
Hiyo muda ni mzuri kwa sababu wakiongeza kupeana masiku, Wakenya ni wale wale tu, watataka tena waongeze siku zingine.
Kinachodhihirika katika eneo hili ni kuwa muundo msingi ni duni. Mijengo iliyoko hapa ni duni na haina mabomba ya kuzoa maji taka. Mabomba ya uchafu wa aina yote ile huelekezwa katika mto huu ulioko hapa. Hali ya watu wapatao 71 haijulikani. Jamaa zao wana matumaini kuwa watapatikana wangali hai wakati operesheni hiyo ya uokoaji inaendelea kwa siku ya 7. Operesheni hii inapoendelea, ni matarajio ya wengi kuwa majengo ambayo yanapaswa kubomolewa yatabomolewa yote ili kuweza kuokoa maisha na kuepukana na majanga ya baadaye. Diana Rose, QTV, Nairobi.